Kufuatia taarifa iliyotolewa na vyombo mbalimbali vya habari nchini mwezi mmoja uliopita kuhusu mgogoro wa hoteli ya Palm Beach Inn iliyopo Bwejuu mkoa wa Kusini Unguja inayomilikiwa na Bi Naila Jidawi, leo hii sakata hilo limeingia katika sura mpya baada ya anayedaiwa kufanya uharibifu wa hoteli hiyo ambaye ni kampuni ya Palm Beach Hospitality inayomilikiwa na Javid Abed Jafar na Adinani Abasi kuzungumza na waandishi wa habari kupitia mwanasheria wao Hassan Kijogoo na kusema madai ya Bi Naila Jidawi hayana ukweli bali ni upotoshaji wa wananchi, kama hapa anavyoelezea mwanzo wa mkataba wao ulivyokuwa.
Bi Naila Jidawi ambaye ni mmiliki wa hoteli ya Palm Beach Inn aliingia mkataba mwezi Septemba 2018. Aliingia mkataba wa kuikodisha hoteli yake kwa kampuni inayoitwa Palm Beach Hospitality, mkataba wa miaka 15. Moja katika masharti ya mkataba huo ni kwamba mkodishwaji ambaye ni kampuni ambayo ninaisimamia mimi atatumia dola 35,000 kwa ajili ya kuifanyia matengenezo hoteli hiyo anayokodishwa na Bi Naila.
Akizungumzia uharibifu na wizi unaodaiwa na Bi Naila, anasema hakukuwa na uharibifu wowote bali walikuwa katika matengenezo ya hoteli hiyo.
Katika utekelezaji, mteja wangu katika hatua ya kwanza alipaswa kufanya renovation ili ile hoteli iweze kufanya kazi, haifanyie matengenezo. Kwa hivyo akanunua vifaa mbalimbali na ametumia dola 150,000 kununua vifaa mbalimbali Uturuki, China, Dubai na sehemu nyingine. Vifaa hivyo kwa ajili ya kufanya matengenezo ya hoteli ambayo ameikodi kutoka kwa Bi Naila Jidawi.
Kwa upande mwingine, mwanasheria huyu anasikitishwa na mkuu wa wilaya ya Kusini kufika katika hoteli hiyo na kusikiliza madai ya upande mmoja tu ya Bi Naila.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya alifika pale, lakini kwa bahati mbaya zaidi Mheshimiwa mkuu wa wilaya alisema kwamba atalishughulikia hili swala na atalifikisha serikalini kwa hatua zaidi ziendelee. Mkuu wa wilaya ya Kusini. Jambo hili limetusikitisha, lazima tutoe masikitiko yetu kwa upande mmoja. Limetusikitisha kwa sababu moja. Tulitarajia Mheshimiwa mkuu wa wilaya baada ya kupata habari ile angebalance story, angewatafuta wateja wangu na wao kuwasikiliza angalau machache kuona wanafanya. Na huo ndio
Kufuatia madai hayo, upande wa wanaodai ambao ni kampuni ya Palm Beach Hospitality anasema wanatarajia kufungua shauri la mashtaka kwa Bi Naila ambaye ni mmiliki wa hoteli ya Palm Beach Inn kwa kuidanganya mahakama pamoja na kulipa fidia ya dola milioni 1 kwa kuwadhalilisha wafanyabiashara hao, pia iwe ni fundisho kwa wengine wenye tabia kama hiyo na kuwachafua watu katika vyombo vya habari.
baada ya upelelezi kukamilika na kuonekana kwamba Bi Naila na wateja wangu hawana hatia, hili nalo tutachukua hatua kali. Tutachukua hatua kali za kisheria ambayo inaitwa mashtaka ya uongo. Tutamshtaki kwa kufungua mashtaka ya uongo na pia tutadai gharama. Lakini pia tutafungua kesi ya jinai ya mashtaka ya uongo ambayo adhabu yake ni yeye kutumikia jela, chuo cha mafunzo.
Mtazamaji wa Zinjibartv, tutaendelea kukuletea taarifa kuhusu mgogoro huu. Endelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vya Zinjibartv. Usisahau pia kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.